Nikija kwako Bwana Msigwa, ni rahisi kiasi gani katika kufanya uvumbuzi kwenye masuala haya ya dawa asili, tukipata pengine uzoefu kutoka kwako kwamba ulipoanzia mpaka ambapo sasa wewe umefikia kwamba sasa dawa yako inatambulika kabisa rasmi na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala?
Sidhani kama kuna urahisi. Sidhani kama kuna urahisi, ni urahisi. Inategemea sasa mtazamo wako ukoje juu ya jambo hilo, lakini urahisi hakuna, kwa sababu hata ukitizama gharama za kupima dawa ni gharama kubwa, na ukitizama zile taratibu za kufikia vile vile ni gharama kubwa. Lakini ndio maana nilikwambia utafiti ni kutafuta, kila mtu ana utaratibu wake au ana njia zake za kutafuta kile ambacho anachokitafuta. Ni muhimu ni kujua wapi umetoka, nini ufanye ili ufike kule ambako unapotaka kufika. Hilo ndio jambo la maana. Lakini usema kuna urahisi, sidhani kama kuna urahisi. Mimi sikupata urahisi hata kidogo. Ni kazi ngumu sana kutokana na ile njia ambayo nilofanya. Lakini ukiwa na dhamira ya dhati na ukamtanguliza Mungu mbele, unaweza ukafikia katika lengo ambalo unalokusudia.
Na tunavyoona hii dhamira ya serikali kwamba kwa kuwatambua mpaka sasa hivi, anasema profesa hapo wanajenga kiwanda kabisa cha tiba asili, tukia mifumo yetu katika kufikia lengo ni rahisi pia na yenyewe kiasi gani?
Kwa upande wangu mimi naona sidhani kama kuna urahisi huo. Kwa mfano ni mara ya 5 napeleka ushahidi Wizara ya Afya. Nilipoizindua dawa nilifanyia pale Ifakara Kibaoni. Tulianza na chupa kama 10 hivi, tukaisambaza katika lile bonde lote, sasa hivi ni wilaya 4. Baada ya muda tukachukua maelezo ya wagonjwa na picha zao, video kabisa, unamhoji mgonjwa alivyokuwa anasumbuliwa. Kwa mfano, tulipeleka mtu ambaye alikuwa ana kilo 90 akashuka na sukari mpaka kilo 40 ambayo tumemkuta. Akapanda mpaka kilo zake na akawa anafanya shughuli zake. Lakini tulimchukua mtu ambaye alikuwa anasumbuliwa na tatizo moyo umezungukwa maji, sawa, na alikuwa anahitajika msaada wa kupumua na msaada wa hali ya juu. Tulimsaidia na hali yake ikawa vizuri. Kwa tukachukua takriban watu zaidi ya 40 50 hivi, na kuchukua kitongoji, sehemu husika, kitongoji husika, kijiji, wilaya, sehemu zote zile na viongozi, tukachukua ule ushahidi tukapeleka wizarani. Tulikuwa tuna maana mbili. Maana ya kwanza, kuzidi kuwaambia kuwa huku kuna msaada mkubwa sana wa kuwasaidia watu, kama tunaweza tukapata msaada fulani wa nyenzo kutoka kwao, kwa sababu sisi tunachukua maelezo, lakini unamkuta mgonjwa kutokana na mazingira yake hana chochote anachoweza kufanya. Kwa tulitaka tupate msaada fulani ili tuweze kuwasaidia na tupate ripoti nzuri sana ambayo inaweza ikasaidia hata upande wa pili. Tulichokuwa tunaambiwa sana, naandikiwa barua, tunakupongeza kwa jitihada, lakini kile ambacho tulikuwa tunakihitaji kilikuwa hakipatikani. Kwa hiyo inalazimika kile unachokipata ili uweze kumsaidia. Na taasisi ya ndugu yangu hapa NEMRI, nilivyofunga kwa mtazamo wangu mimi, nilivyofunga tafiti yangu ya tatu, yani zile tabaka ambazo nilikuwa nimezigawa ya tatu, kueleza namna gani virus wanashuka kwa mujibu wa vipimo vilokuwa ndani hapa na vipimo vya nje, na kueleza dhamira yetu na kuwapigia hata hesabu. Nikasema tukitumia dawa hizi ambazo zipo gharama yake ni kiasi hichi, tukitumia hizi dawa za ndani gharama yake itashuka kiasi hichi na watu watapata unafuu. Nikaambiwa nipeleke taarifa zangu kwenye taasisi yani akili ilivyoandikwa ile barua, mimi binafsi nikaona niende tu, lakini sidhani kama kuna chochote ambacho kitapatikana. Lakini nilipeleka na
Na mwisho wa siku ulifanikiwa.
nivumilie kidogo.
Tunabidi tuweke kidogo story na iwe fupi kidogo.
Okay,
Mwisho wa siku ulifanikiwa kwenye.
iwe fupi. Hapana, sikufanikiwa. Niliambiwa sisi kazi yetu ni kufanya tafiti.
Ni kufanya tafiti, sio kufanya kitu kingine chochote, ambao ndio barua ambayo nilioipata. Kwa hiyo ililazimika sasa nijikite mwenyewe. Naishukuru ITV imenisaidia ambao nimeweza kuzunguruka kwa kukusanya maoni ya wilaya mbili. Dhamira yangu ilikuwa ni kukusanya maoni ya wilaya 4, lakini nimemaliza wilaya 2 na nimefunga tafiti hiyo. Sasa ndo najipanga namna gani niweze kufanya hivyo. Kwa hiyo ni tofauti kidogo.
Sasa hapo sijaelewa kidogo. Ulisema kwamba tayari dawa inatambulika na baraza, sio?
Ishasajiliwa, imetambulika.
Mbona unasema bado kuna taratibu zingine za kufuata? Sijaelewa hapo sasa.
Mimi nafikiri unasikiza ili unielewe vizuri. Kazi ya baraza ni kukueleza njia ya kupita ili dawa yako isajiliwe. Sawa, tulifuata taratibu hiyo, dawa ikasajiliwa. Mimi nikaenda mbele zaidi kwa mtazamo wangu, ni nini tufanye hata kabla hichi kipindi ambacho tupo, kipindi cha nyuma, ili dawa hii iweze kuwasaidia walio wengi katika upande wa hospitali, namna gani iweze kufanya hivyo. Lakini nikawa najaribu kueleza kuna wagonjwa wengi ambao kipato chao sio rafiki. Sawa, wanawezaje kupata vipimo ili tuweze kujua tumewasaidiaje au wananufaika vipi kutokana na kile ambacho sisi tunahitaji. Ndio maana nasema msaada huo haukuweza kupatikana kwa hiyo
Kwa hiyo ni kwamba tu kwa ufupi lengo lako ni kuwafikia watu wengi.
zaidi, lakini tuwe tunapata vile vipimo vyao kabla na baada.
Sasa nikija kwako Bwana Msigwa, ni rahisi kiasi gani katika kufanya uvumbuzi kwenye masuala haya ya dawa asili, tukipata pengine uzoefu kutoka kwako kwamba ulipoanzia mpaka ambapo sasa wewe umefikia kwamba sasa dawa yako inatambulika kabisa rasmi na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala?
Sidhani kama kuna urahisi. Sidhani kama kuna urahisi, ni urahisi. Inategemea sasa mtazamo wako ukoje juu ya jambo hilo. Lakini urahisi hakuna, kwa sababu hata ukitizama gharama za kupima dawa ni gharama kubwa, na ukitizama zile taratibu za kufikia vile vile ni gharama kubwa. Lakini ndio maana nilikwambia utafiti ni kutafuta, kila mtu ana utaratibu wake au ana njia zake za kutafuta kile ambacho anachokitafuta. Ni muhimu ni kujua wapi umetoka, nini ufanye ili ufike kule ambako unapotaka kufika. Hilo ndio jambo la maana. Lakini usema kuna urahisi, sidhani kama kuna urahisi. Mimi sikupata urahisi hata kidogo. Ni kazi ngumu sana kutokana na ile njia ambayo ninafanya. Lakini ukiwa na dhamira ya dhati na ukamtanguliza Mungu mbele, unaweza ukafikia katika lengo ambalo unalokusudia.
Na tunavyoona hii dhamira ya serikali kwamba kwa kuwatambua mpaka sasa hivi anasema profesa hapo wanajenga kiwanda kabisa cha tiba asili, tukia mifumo yetu katika kufikia lengo ni rahisi pia na yenyewe kiasi gani?
Kwa upande wangu mimi naona sidhani kama kuna urahisi huo. Kwa mfano ni mara ya 5 napeleka ushahidi Wizara ya Afya. Nilipoizindua dawa nilifanyia pale Ifakara Kibaoni. Tulianza na chupa kama 10 hivi, tukaisambaza katika lile bonde lote, sasa hivi ni wilaya 4. Baada ya muda tukachukua maelezo ya wagonjwa na picha zao, video kabisa, unamhoji mgonjwa alivyokuwa anasumbuliwa. Kwa mfano, tulipeleka mtu ambaye alikuwa ana kilo 90 akashuka na sukari mpaka kilo 40 ambayo tumemkuta. Akapanda mpaka kilo zake na akawa anafanya shughuli zake. Lakini tulimchukua mtu ambaye alikuwa anasumbuliwa na tatizo moyo umezungukwa maji, sawa, na alikuwa anahitajika msaada wa kupumua na msaada wa hali ya juu. Tulimsaidia na hali yake ikawa vizuri. Kwa tukachukua takriban watu zaidi ya 40 50 hivi, na kuchukua kitongoji, sehemu husika, kitongoji husika, kijiji, wilaya, sehemu zote zile na viongozi, tukachukua ule ushahidi tukapeleka wizarani. Tulikuwa tuna maana mbili. Maana ya kwanza, kuzidi kuwaambia kuwa huku kuna msaada mkubwa sana wa kuwasaidia watu, kama tunaweza tukapata msaada fulani wa nyenzo kutoka kwao, kwa sababu sisi tunachukua maelezo, lakini unamkuta mgonjwa kutokana na mazingira yake hana chochote anachoweza kufanya.
Kwa tulitaka tupate msaada fulani ili tuweze kuwasaidia na tupate ripoti nzuri sana ambayo inaweza ikasaidia hata upande wa pili. Tulichokuwa tunaambiwa sana, naandikiwa barua, tunakupongeza kwa jitihada, lakini kile ambacho tulikuwa tunakihitaji kilikuwa hakipatikani. Kwa hiyo inalazimika kile unachokipata ili uweze kumsaidia. Na taasisi ya ndugu yangu hapa NEMRI, nilivyofunga kwa mtazamo wangu mimi, nilivyofunga tafiti yangu ya tatu, yani zile tabaka ambazo nilikuwa nimezigawa ya tatu, kueleza namna gani virus wanashuka kwa mujibu wa vipimo vilivyokuwa ndani hapa na vipimo vya nje, na kueleza dhamira yetu na kuwapigia hata hesabu. Nikasema tukitumia dawa hizi ambazo zipo gharama yake ni kiasi hichi, tukitumia hizi dawa za ndani gharama yake itashuka kiasi hichi na watu watapata unafuu. Nikaambiwa nipeleke taarifa zangu kwenye taasisi yani akili ilivyoandikwa ile barua, mimi binafsi nikaona niende tu, lakini sidhani kama kuna chochote ambacho kitapatikana, lakini nilipeleka na
Na mwisho wa siku ulifanikiwa.
nivumilie kidogo.
Tunabidi tuweke kidogo story na iwe fupi kidogo.
Okay,
Wewe mwisho wa siku ulifanikiwa kwenye.
iwe fupi. Hapana, sikufanikiwa. Niliambiwa sisi kazi yetu ni kufanya tafiti. Ni kufanya tafiti, sio kufanya kitu kingine chochote, ambao ndo barua ambayo nilioipata. Kwa hiyo ililazimika sasa nijikite mwenyewe. Naishukuru ITV imesaidia ambao nimeweza kuzunguruka kwa kukusanya maoni ya wilaya mbili. Dhamira yangu ilikuwa ni kukusanya maoni ya wilaya 4, lakini nimemaliza wilaya 2 na nimefunga tafiti hiyo. Sasa ndo najipanga namna gani niweze kufanya hivyo. Kwa hiyo ni tofauti kidogo.
Sasa hapo sijaelewa kidogo. Ulisema kwamba tayari dawa inatambulika na baraza, sio?
Ishasajiliwa, imetambulika.
Mbona unasema bado kuna taratibu zingine za kufuata? Sijaelewa hapo sasa.
Mimi nafikiri msikilize ili unielewe vizuri. Kazi ya baraza ni kukueleza njia ya kupita ili dawa yako isajiliwe. Sawa, tulifuata taratibu hiyo, dawa ikasajiliwa. Mimi nikaenda mbele zaidi kwa mtazamo wangu, ni nini tufanye hata kabla hichi kipindi ambacho tupo, kipindi cha nyuma, ili dawa hii iweze kuwasaidia walio wengi katika upande wa hospitali, namna gani iweze kufanya hivyo. Lakini nikawa najaribu kueleza kuna wagonjwa wengi ambao kipato chao sio rafiki. Sawa, wanawezaje kupata vipimo ili tuweze kujua tumewasaidiaje au wananufaika vipi kutokana na kile ambacho sisi tunahitaji. Ndio maana nasema msaada huo haukuweza kupatikana kwa hiyo
Kwa hiyo ni kwamba tu kwa ufupi lengo lako ni kuwafikia watu wengi.
zaidi, lakini tuwe tunapata vile vipimo vyao kabla na baada.
Sasa tukisema kwamba gharama ndo inakwamisha watu wengi, waganga wengi ama wataalamu wengi wa hizi tiba asili na tiba mbadala, kwako Msigwa nitakuwa niko sahihi kama ni kweli mwaka mmoja mchakato unakuwa umekamilika?
Utakuwa uko sahihi, lakini mimi kutokana na vikwamo hivi nilijaribu kutafuta njia ambayo ni tofauti na njia za kisayansi. Lakini sayansi ni nini? Watu lazima tujiulize hilo. Wakati natafakari hivyo nikasema kwa hizi nchi ambao ukitizama hizi nchi za jirani ambazo kuna nchi singependa kutaja majina ambayo nimezungurukia, tuna aina kama tatu mbili za vipimo. Kwa mfano katika upande ambao mimi naufanyia, katika upande wa HIV wakishagundua ile mistari miwili tayari wanapata taarifa kuwa wewe ni positive. Kwa taratibu zingine zinaendelea kama kuangalia CD4, ini, figo, virus na kadhalika. Sasa kwa ugumu wa kupata ile ripoti ya ili wenzetu waweze kushawishika kuona wewe umefanya tafiti ambayo inaendana na mtazamo wao na dunia jinsi ilivyo, nilijaribu kutafuta njia nyingine. Baada ya kuvisoma hivi vipimo kwa kina na kuvitizama na kuwa na majibu mawili tofauti na jinsi vilivyotengenezwa. Ile dawa iliyokuwa pale Ndio ina uwezo wa kutambua damu hii iko salama au haiko salama kwa kuchora ule mstari. Nilivyoona ubora wa dawa asili na virutubisho, nilianza kujifunza hapo baada ya kukwama huku, namna gani ule mstari wa kwanza unapoteza uasilia na hatimaye unakuwa haupo. Ukiwa haupo, tafsiri yake hata kabla hatujaenda kumpima mtu huyu kuwa ni positive au negative, hatutoangalia viral load, kwa sababu kwanza lazima tuangalie kaambukizwa au kuambukizwa, ndio hatua zingine zichukuliwe. Kwa hiyo nikaona njia pekee ambayo inaweza ikaleta tija kwa wahusika, ambao mtu anaweza kwenda labda anataka kuoa au kuolewa, akaenda kupima akaambiwa bwana wewe umeambukizwa, ataona mistari miwili. Sasa tafiti ambayo nimeimaliza ni kuona unaweza ule mstari ukapotea wa kwanza, unavyoweka damu pale haiwezi kuandika, na hatimaye unakuja kutoka mstari ambao ni lazima uwepo, ambao ni wa control, na mtu wa namna ile yale madhila yote, na ukiangalia viral load hakuna. Kwa hiyo ukiwa unafanya tafiti, ukiona njia hii ni ngumu na hakuna namna yote ya kufanya, unaweza ukatafuta njia nyingine ambayo inaleta faraja na tija kubwa. Ndio maana baada ya kumaliza nikawapa wakubwa, na nimempa hata Mheshimiwa Rais, nimempelekea ushuhuda ule watu jinsi walivyokuwa wanakwenda. Kama njia hii kwa mtazamo huu inaweza ikawa sio nzuri, tunaweza kutumia njia hii ikaleta tija na faraja kwa Watanzania na maisha yakaendelea. Na imeleta mapinduzi makubwa sana kwangu juu ya jambo hilo.
Lakini tunakuwa tunajiuliza maswali na kurudi nyuma kwa sababu hatuoni matokeo. Mathalan tunaweza tukasema kwa mfano kwa taarifa za Baraza la Tiba Asili wanakuambia washasajili mpaka 2021 waganga 3,000 wamesajiliwa, lakini dawa karibu 73 zimeshasajiliwa, lakini haukutani nazo labda mpaka mtu aje akwambie bwana, kuna mganga fulani na dawa fulani inaweza ikakusaidia, kitu ambacho pengine ingekuwa wazi kama mataifa mengine ingekuwa inasaidia, ama sivyo?
Ndio. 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 Nakubaliana na wewe.
Msigwa.
Mi nafikiri kuna changamoto nyingi sana, na kama alivyosema mzee hapa ni kule mitazamo. Kuna mtu anaona yeye ni bora zaidi kuliko mtu mwingine. Kwa mfano, mara ya kwanza mimi kuitwa kwenye chombo cha kudhibiti ukimwi, sawa, ilitoka taarifa kuwa dawa kiboko ya VVU yapatikana. Baada ya siku tatu nilipigiwa simu. Nilipigiwa simu na nielewe vizuri nini nataka kukizungumza. Nilipigiwa simu na wakubwa wale, nikaenda pale. Nilipofika, nilichokikuta pale, akaniambia bwana, dawa vipi? Dawa imepatikana. Kama kuna kitu fulani cha ajabu hivi, nini nataka kuzungumza? Mimi nikawa mtulivu, nikajaribu kusikiliza, kisha nikatoa ule ushuhuda wa watu 50 ambao ndio walinichallenge mimi, nikawapa ushuhuda ule. Kipindi hicho sheria za kusajili dawa ilikuwa bado hakuna, lakini unaona kabisa bado kuna ule unyanyapaa wa hali ya juu, yani kwa nini huyu, kwa nini asiwe huyu? Ndio maana ni lazima tuende kwenye vitendo zaidi kuliko kwenye maneno zaidi.
Unyanyapaa kwa maana ipi ili watu waelewe?
Kwa maana mtu anaweza kaona kwa nini huyu asiwe huyu. Sawa, kwa mfano ripoti mimi niwapelekea. Mimi nilifikiri naambia bwana, hapa katika tafiti yako kuna kasoro A, B, C. Sawa. Au tunataka maelezo A, B, C. Unampelekea ushuhuda na kwambia bwana, ushuhuda mzuri, lakini hakuna kitu kingine chote kinachoendelea. Kwa mfano leo profesa ananialika mimi niende kwake, lakini mimi na barua zaidi ya 3 kutoka taasisi yake kuwa hashughuliki na chochote na kitu hicho. Sawa. Kwa hiyo tungejaribu kubadilisha mtazamo, tunaweza tukalisaidia taifa letu kuondokana na mambo mengi sana. Kwa mfano watu ambao mimi nilipeleka ushuhuda kwa mara ya mwisho, nimesema sasa nimefunga, wametumia dawa takriban miaka 20 mpaka damu imekauka. Sawa. Lakini tumeenda nao kwa muda wa mwezi mmoja, dawa za kufubaza virusi.
Dawa za kufubaza.
Sawa. Wameshabadilishiwa dawa takriban mara 4. Sawa, ifikia damu inakauka, mtu kupanda hata pale kwangu hawezi. Sawa. Tumechukua ile taarifa tumeipeleka, si ndio? Hakuna jibu Lolote ile unalofanya ambalo linaweza likatokea. Kwa hiyo kama alivyosema nukta moja hapa, kutokana na utaratibu wa baraza mimi naona ni mzuri zaidi. Tatizo kusema kama mimi kusema bwana unaweza ukamsaidia mtu wa HIV kidogo inakuwa lazima tuje tufanye tena tafiti upya ya kisayansi, wakati kuna tiba, kuna sheria na tiba za dawa asili ambazo unaweza ukafanya shughuli hiyo na ukaendelea. Mimi binafsi nilikuwa nimesema kwa mchakato nilioupata, nakumbuka wakati wa Jakaya niliitwa Ikulu, bwana vipi, tunasikia kuna dawa. Nikamwambia kweli ipo, na akatoa fedha na akanipa watu nikafanya, na badala tuendelee sawa, pesa zingine zile zikawa hazikuonekana zilipo. Nikasema sasa kwa jambo hili siwezi nikaendelea na nyie tena, kwa hiyo nikawa nimeacha kitu cha namna hiyo. Nachotaka kusema, tunaweza tukabadilisha mtazamo wetu tukalisaidia taifa letu kwa uhalisia, si kwa maneno yote ile. Yeah.
Kwa hiyo licha ya kuingia mpaka Ikulu, lakini mpaka leo bado unahangaika.
Hakuna chochote. Ndio maana nasema watu ambao mlisaidia ni ITV, na nilikuwa nishasema siwezi kukubali mwaliko wote ule, kwa sababu na hizi lugha tufanye dawa sijui kisayansi sijui nini. Mimi nachosema kwenye HIV ni rahisi zaidi, kwa sababu tutachukua damu yako, tutapima ini, figo, kiwango cha virusi, tutachukua kila kitu, tutakupa dawa. Baada ya muda tutapima, tutaangalia. Ni njia rahisi zaidi. Kwa hiyo nilichosema mimi nimekubali tu kwa heshima yake nitakwenda, lakini nilikuwa nasema kila mtu akitaka. Sasa kazi yangu ilikuwa kwa mfano Zambia. Zambia tu dawa ilipimwa kwa muda mchache sana Zambia. Ujerumani ilipimwa kwa muda mchache sana Zambia. Sasa kwa nini niendelee kulazimisha tunafuatiana na watu wakati kuna mataifa mengine tunaweza tukafanya nao kazi na bila matatizo yoyote? Kwa hiyo ninachoweza kusema, kama tutabadilisha mtazamo kwa uhalisia, hatuna sababu ya kuhangaika na madawa.
Sawa.
Tuna dawa nyingi nzuri sana zinaweza kuleta tija katika taifa letu.
Sawa, nakushukuru sana, na bila shaka ndio maana tunakuwa na vipindi kama hivi kuwakutanisha wadau, mwisho wa siku kupata matokeo yale ambayo yanakusudiwa, kama ambavyo amekuahidi hapo profesa kwamba muonane ili mje, utakuja kutupa mrejesho iliendaje. Tutakuwa wadhamini wako. Mtazamaji, tunazungumzia kuhusiana na mchango wa utafiti wa tiba asili katika kutatua changamoto za maradhi. Uko nami Juliet Robert, niko na Profesa Yunus Mgaya, mkurugenzi mkuu wa NIMR, lakini vile vile T.R.Msigwa ambaye ni mvumbuzi wa dawa ambayo anasema inaweza ikatibu ama ikasaidia katika wale ambao wameathirika na virusi vya ukimwi. Tutarudi tena hapa tupate mapumziko mafupi. Na kushukuru sana Antoni kutoka Arusha, mawazo hasi. Na unaweza kukuta sasa yule ambaye ana jukumu la kumpelekea apitishe dawa na yeye haamini katika tiba asili. Pengine msiko kwenye eneo hili. Sasa kama wavumbuzi, kwa sababu ni utamaduni, ni watu ambao wana lengo, wengine wanaibuka kusaidia katika maradhi mbalimbali kutokana na ile ambayo nyinyi mnakiamini. Na Swalehe, mtazamaji wetu kutoka Mbezi alisema pengine michakato hii ya kisayansi tungeachana nayo, mtu alete ile kwa namna ambavyo anajua yeye akipima kikombe kimoja asubuhi, mchana, jioni, ikaonekana mgonjwa amepona, basi tuendelee na tiba.
Mimi nafikiri kama mtu atakuwa amenisikiliza vizuri, anaweza akaona njia nzuri ya kupita. Nimeeleza namna gani nilivyohangaika kutafuta jawabu zuri katika njia ya kisayansi, lakini nilivyokwama nikatafuta njia nyingine. Sawa, si lazima dawa yoyote itumike kwa njia ya kisayansi, sio lazima. Kila mtu ataamua, mimi nakula dawa hii, mwingine anakula dawa hii, si ndio? Nilivyoliona hilo, ndio maana nikajaribu kwenda tofauti na wenzetu. Sawa. Kwanza nimepoteza muda mwingi, mpaka sasa ni miaka 15 nimebobea katika hili jambo hadi sasa. Na huko kote nimekuambia mpaka nimeitwa Ikulu kuthibitisha hili jambo, si ndio? Sasa nilipofika mimi nimefunga. Kwa hiyo anayetaka kuthibitisha alo ni challenge mimi au alifanya nini, ni mtu mmoja kutoka Zanzibar, alileta watu 50. Sawa, kawapima kwa gharama zake, tukawapa dawa, baada ya dawa tukapima, na ushuhuda ndio ulioonyesha watu wa ukimwi pale walivyoniita. Sawa. Kwa hiyo mtazamo wa Watanzania, taasisi ya kudhibiti ukimwi nikawapa, kwa bado kuna mtazamo tofauti sana kwa Watanzania.
Taasisi ya kudhibiti ukimwi maana.
Watanzania wengi wanahisi kuna jambo fulani mtu fulani haliwezi, hata uthibitishe namna gani haliwezi.
Na kuna Mtanzania anaona jambo fulani linawezekana. Sawa. Sasa utapoteza muda. Kwa mfano mimi nimeeleza mara 4, si ndio? Na mara 5 juzi nimethibitisha. Leo nichukue tena unaniambia twende tukafanye sayansi, utafiti wa kisayansi. Natafuta nini huko? Sawa. Mimi nimemaliza. Ukienda YouTube andika tu kuishi bila VVU inawezekana. Kaja mtu katumia dawa hizi ambazo tunaamini za kisayansi miaka 20. Kila ukipima mistari ni miwili, si ndio? Kaja kwangu katumia dawa ndani ya mwezi mmoja. Sawa. Kapima kakuta kile kipimo kimesema mstari mmoja. Kwa hiyo mimi niko tayari wakati wowote, saa yoyote, mwanasayansi yoyote tukae naye mezani kwa kuthibitisha, si kwa kufanya tena tafiti, kwa sababu mimi safari ya tafiti nimeshafunga kwa upande wangu.
Sawa, tutaendelea. Tunaye Fatma kutoka Iringa. Karibu Bi Fatma. Halo. Oh. Sawa Bi Fatma na wengine mnaweza mkaendelea kutupigia simu. Namba yetu ni 0767444701. Piga simu kwanza, hakikisha umeshapunguza sauti ya televisheni yako ili tuweze kuzungumza kwa uzuri. Umesema umekata tamaa, lakini ulichokuwa unakitafuta ni kule kuthibitika, na ambapo kinaweza kukuwezesha kukupa fursa pia ya dawa yako ikatambulika duniani.
Unajua ndio nasema ni mitazamo tu. Kuna mtu ananunua dawa ambayo imetengenezwa labda katika mfumo wa kisayansi, ndio mtazamo wake na imani yake. Lakini kuna mtu anaweza kanunua dawa ya asili, sawa, ambayo inafanya kazi kama ile ambayo ilikuwa inafanya kazi. Kwa hiyo unaweza ukapoteza muda katika upande fulani kwa mtazamo fulani, lakini unaweza kuona kwa nini usipite njia hii, ili mradi sheria zetu zinaruhusu ukishasajili dawa yako unaweza ukaiuza, sawa. Kwa nini uendelee kupoteza muda pasipokuwa na majibu wakati kuna njia nzuri ya kupita, si ndio? Mi nafikiri hilo ndio jambo zuri zaidi. Lakini sasa hivi ukitizama kwa mfano Malawi, okay.
Samahani tena nikukatishe Steven, karibu.
Hello.
Halo.
Habari?
Salama kabisa, karibu.
Asante sana.
Ndio, tunakusikiliza. Oh, naye tumemkosa. Mtazamaji, nafasi bado iko wazi ya wewe kuweza kupiga simu kuchangia. Tunazungumzia mchango wa utafiti wa tiba asili katika kutatua changamoto za maradhi. Ulisema ulikuwa unatolea mfano Malawi.
Malawi kansa ya utumbo wamepona kupitia dawa ya 4A9. Watu wanasumbuliwa na tatizo la kansa ya koo, sawa. Hivi nafikiri baada ya mwezi huu nitaenda kuwatembelea, wamepona kutumia.
Kwa hiyo dawa hii ya kwako inatibu magonjwa yote hayo?
Ndio haya ambayo tumeona ambayo imetibu, ambayo nakwenda kuthibitisha.
Hiyo dawa moja.
Na nikienda nachukua na video kama ushahidi ambao niliwapa kutoka Morogoro, ambao nimekusanya takriban wilaya 4, ambao tu na Morogoro nimemkuta mtu kama nilivyosema mwanzo alikuwa na tatizo la moyo yuko ndani, ametuambia bwana, mimi nimepata mafanikio na ushuhuda nimewapa, lakini sasa kupeleka YouTube ushuhuda huo umenifanya nimepata nchi nyingi sana ambazo wanataka tufanye nao kazi. Na mimi nimesema lazima kila ninapokwenda lazima ni tukubali kurekodi, yani tukubali ushahidi ule wa hospitali nini, ili niwe na taarifa sahihi ya kile ambacho ninachokifanya. Ndio maana nimesema kwa upande wangu mtu yote akiniita niko tayari kwenda kumsikiliza, lakini hawezi kunishawishi kusema sasa bwana tufanye utafiti mpya ili dawa yako ikubalike kisayansi. Tutaweza tukapoteza tu wakati mwingi.
Nasikiliza siki.
Sawa. Yona, karibu.
Nilikuwa nasema hivi, kama wanazungumzia mambo ya utafiti wa hizo dawa, waganga wa asili wanafanya hivyo, wanaenda kwao, alafu process zinakuwa ndefu.
Ndio.
Mi naona hata tafiti kama huyo dokta aliyokaa hapo anasema ana dawa karibu zaidi ya 4, kuna watu wa HIV, kuna watu wa nini ambayo inapona.
Profesa eh.
Na mimi tafiti yake kama sio ngumu sana, kwamba kwa sababu watu labda kama ni HIV haijifichi, mtu ana kadi, ana vipimo vya hospitali, ina maana amerudi kwa huyo dokta, amekunywa hizo dawa, anarudi hospitali, anapima, anaonekana hana mapungufu, hana tena mwili. Sasa kama profesa anataka utafiti gani ambao utumike?
Labda mtu ameenda hospitali amepimwa, amekuta na kisukari grade fulani, akawa anatumia, kwa sababu hospitali ni kadi zinatoka, ni vyeti vinatoka, ni maandishi ambayo yapo. Ameenda kwa dokta, amekunywa dawa, amerudi hospitali akakuta sukari hamna, hiki kitu hamna. Sasa profesa angeweza kutufafanulia vizuri kwamba tuangalie tafiti zao ambazo wanazitumia ni tafiti za namna gani. Mimi nilijua kama hapo ametoa ushuhuda fulani kwamba ana watu kama 50 aliwapa dawa, aliwapeleka na wameshuhudia. Sasa je, ni utafiti upi ambao angeweza kutueleza wananchi kwamba mtu akitumia hiyo wanaifanya? Kwa sababu mimi naona kama huyo dokta yuko sahihi kwamba mtu anapima anajikuta labda kuna vipimo vyao ambao imetoa au mambo ya sayansi kwamba kunakuwa na mistari miwili mtu anaonekana au kuna mstari mmoja mtu anaonekana hajaambukiza. Sasa na amesema kuna watu wametumia dawa kama miaka 20 wameenda kwake wameonekana hawajaambukiza. Na mtu kama huyo tena wa kwanza kwamba kuna utafiti. Sasa angetueleza vizuri kwamba ni tafiti gani ambayo inatakiwa ifanyike kati yao madokta waganga wa jadi.
Sawa Yona kutoka Dar es Salaam, nashukuru sana kwa mchango wako. Labda pengine Profesa, kwa ufupi tu, unajua uliyatoa maelezo awali kwamba kwa nini ni muhimu nyie kufanya tena utafiti wenu huo kwa sababu anasema tayari huyu ameshakuja na watu ambao anaamini wamepona.
Ni muhimu, ni muhimu. Utafiti ni ili tuthibitishe hicho anachokisema. Utafiti ni ili tuthibitishe kile ambacho ameona kwa wagonjwa. Na uthibitisho wetu uko kwenye misingi ambayo inakubalika kimataifa. Lengo la kufanya tiba asili ikubalike na jamii, jamii ikiwa na maana sasa makundi yote ya jamii. Kwa mfano Panadol kila mtu anaikubali kwamba ni dawa ya kichwa, ni dawa ya maumivu, wala haina maswali. Hata tunataka ifikie mahali tiba asili ifikie kiwango hicho cha kukubalika. Sasa ili ifikie kiwango hicho cha kukubalika, ni lazima kuwe na ushahidi uliotokana na jaribio la tiba ambayo imefanyika kwa kutumia misingi ya kisayansi inayokubalika. Ukienda nje ya hapo hatutatoka. Yaani kwamba mtu anasema mimi nimefanya hivi, nimefanya watu wangu wamepona. Sawa, hatukatai. Wamepona, ni vizuri sana. Sasa ili na sisi kama taasisi yenye jukumu hilo iweze kusema hicho unachokisema wewe, si lazima na sisi tufanye utafiti, tujiridhishe.
Kujiridhisha.
Sasa hapo ndio nadhani wananchi wanadhani kwamba ni kama vile kupoteza muda. Hapana, sio kupoteza muda.
Na nafikiri sote tunaamini sio kupoteza muda na ni muhimu hilo likafanyika, na nafikiri ndio maana hata hawa wataalamu wa tiba asili huwa wanachukua juhudi za kuja kwenu ili kupata hiyo uthibitisho, kwa sababu kutambulika kwake mtu mwingine anaweza ambaye haamini katika tiba asili atakapokuja kuona kwamba NIMR imesema dawa hii, kama ambavyo tuliona kwenye corona kwamba dawa hii inaweza ikasaidia, inamfanya yeye kupata moyo wa kuitumia hiyo dawa.
Ni muhimu. Ndio. Ndio, ndio.
Tutaendelea, tupokee kwanza simu ya mtazamaji. Karibu Isa kutoka Mtwara, karibu, tumeshapokea simu yako.
Sawa.
Ndio.
Nilikuwa naulizia kuhusiana na hii swala la hizi dawa hizi. Sawa. Nilikuwa naomba jinsi ya kuzipata hizo dawa, na mimi pia nina tatizo la aina hiyo, nazipataje na gharama zake zikoje?
Haya, Isa kutoka Mtwara, tunashukuru sana. Labda msaidie Isa, unapataje dawa?
Awasiliane na mimi kupitia labda namba yangu ya mawasiliano 0713646691. Labda mimi niweze kusema kitu kimoja.
Ungeirudia tena, naomba kuita.
0713646691.
Sawa, mtazamaji na msikilizaji, namba ndio hiyo. Kama unataka kuonana na mtaalamu hapa T.R.Msigwa, namba ndio hiyo 0713646691.
Labda nafikiri Watanzania hawajamuelewa vizuri profesa. Taasisi anayoiongoza ina mtazamo fulani, Na mimi nimezungumza jambo moja dogo tu. Nimesema nipo tayari wakati wowote, saa yoyote, isipokuwa Ijumaa. Ijumaa mimi ndio sifanyi kazi, lakini hizi siku zote niko tayari. Mgonjwa na wagonjwa niliwapelekea ushahidi ni wagonjwa ambao kwanza nilichukua kadi zao za kliniki, kopi zao, kuwapelekea wizara na mkuu wa nchi.
Uliwapelekea wakina nani? Ah, wizara, okay.
Nilichukua kadi zao kwa maana kupata uhakika kuwa mtu huyu anatumia au ni mgonjwa, si ndio? Na zile taratibu zake zote, yuko kwenye system kuwa anatumia kitu fulani. Sasa kuna changamoto ambazo yeye zinamgharimu. Changamoto ya kwanza, unaweza kukutana na mtu anataka kuolewa, lakini akienda kupima anakuta ile mistari miwili. Kwa maana hiyo atatambulika yeye ni positive, hawezi kuolewa. Sawa. Lakini tokea ugonjwa uje mpaka leo takriban miaka 30, miaka 30 na kitu hivi. Hakuna ufumbuzi wote tofauti ya kula dawa kila siku, si ndio? Kwa hiyo mimi kutokana na namna nilivyofanya tafiti yangu na kueleza jinsi nilipofikia, naweza nikatoa leo hapa ofa ya watu 10 ambao mimi naweza nikawatibu kwa gharama zangu, watu 10 ambao ni positive, ili tuweze kupata uhakika kuwa huyu alikuwa positive sasa ni negative. Hilo naweza nikalitoa usio najiamini juu ya jambo hilo. Lakini kubwa zaidi, njia ziko mbili, ndio ninachotaka kukimaanisha na kukieleza. Kuna mtu anaweza akaamua ale vidonge vya kupunguza makali ya HIV kwa itikadi kuwa hakuna dawa na hakuna ufumbuzi. Lakini kuna mtu anaweza akala dawa ambayo ana imani anaweza akapata ufumbuzi na mambo yake yakaendelea. Kama taifa tufikie sehemu kuwe na uhuru wa kuamua, bwana sasa mradi dawa hii inatibu na inafanya kazi. Kwa mfano mkurugenzi akasema bwana tukutane tuzungumze, anataka kuthibitisha kama taasisi yake, sawa. Tukikubaliana ni jambo rahisi tu, unaweza ukatualika tena, bwana kweli Msigwa nilimpa watu 10 walikuwa katika hali hii na tukatumia dawa hatimaye ikawa hivi, pamoja na uchunguzi ambao ulichofanya ambao ni wa kimaabara.
Pamoja na uchunguzi wao wa maabara.
Lakini hata mimi wakati nafanya uchunguzi huo, uchunguzi ni ule ule tu, maana wataangalia ini ambao ndio sisi tulikuwa tunataka tuangalie.
Wao lakini wao lazima wajiridhishe, hawaamini wa mtu mwingine, si ndivyo?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, na ni rahisi tu.
Pengine labda tunafanyaje sasa kwa kutokana na zile changamoto ambazo umezipitia ambazo zinataka kufanana na wengine pia kurahisisha haya mambo?
Mimi nimerahisisha kwa kusema njia ni mbili na ni rahisi sana, kwa sababu mgonjwa wa HIV si akikutwa na mistari miwili si ndio anaambiwa ni positive, na unaanza utaratibu wa kuanza kutumia dawa, maana hakuna kitu kingine zaidi ya hicho. Ukigundulika umeenda wawili, mmoja akaambia bwana wewe umeambukizwa, zitaanza taratibu za kutumia dawa kwa itikadi kuwa ugonjwa huu hauna dawa na lazima utumie dawa za kufubaza.
Samahani nikukatishie hapo. Julius kutoka Bagamoyo, karibu. Hello.
Niendelee kuchangia. Halo,
Karibu, karibu.
naweza kuendelea kuchangia?
Ndio, karibu.
Asante sana. Mimi nilikuwa natoa mtazamo wangu kidogo, naona kama Profesa Mgaya hapo hawamuelewi kidogo. Yaani Profesa Mgaya anasimamia taasisi ambayo ya NIMR ambayo inafanya kazi kwa vigezo vya kusimamia kisayansi, na nasema kama kana kwamba na mtizamo hasi kidogo, lakini mimi sitaki kuamini kwa sababu ndio kitengo ambacho yeye anakisimamia na ndicho anachokiamini, ndio maana akawepo pale kwa ajili ya tiba asilia. Lakini kwa nini tunasema hivi? Nasema hivyo kwa sababu ili jambo lipate kuthibitika, alafu sisi wote tukaliamini, lazima lifanyike kisayansi, na kisayansi kunatafuta hatua kwa hatua. Sasa ndio unaweza kusema kweli una ushahidi wa picha, una ushahidi wa video, tutaamini vipi? Sisi tunataka huo ushahidi wako ambao una ushahidi wa video, ushahidi wa picha na vitu vingine kadhalika, uthibitishwe kwa njia ya nini? Uthibitishwe kwa njia ya kisayansi. Hata sisi tutaangalia ni tiba asilia kweli, tiba asilia kweli. Sasa ili ikubalike kimataifa, tutairuhusuje ingie kimataifa? Alafu NIMR itachukuaje nafasi ya kuwatangazia umma wa Watanzania, jamii ya Watanzania, lakini sio jamii ya Watanzania peke yao, jamii ya Watanzania na duniani kwa ujumla, kama wao hawajafanya tafiti na wakajiridhisha kwa kufuata hatua zote. Kwa hiyo mwishoni nataka kwamba na mimi nasimama kwa upande wa Mgaya kwamba Pamoja na kwamba watakuja watu watasema hii dawa nimempa mtu na amepona, lakini hapana, sikubali hicho kitendo. Kama NIMR watasimama na kuiruhusu hiyo dawa, wakasema hii dawa tunaruhusu ifanye kazi, ni lazima NIMR wawe na heshima ya msingi ya kazi, wasimamie hatua hizo zote za tafiti na wajiridhishe kitu ambacho watu wanasema. Baada ya hapo ndipo watangazie umma kwamba bwana, hii dawa inafaa na inakidhi kwa jambo fulani.
Mm.
Kama haitakidhi hivyo vigezo vyote ambavyo inapitia na NIMR, isitumike, itumike kwa kama ambavyo sasa hivi inatumika kwa wagonjwa wengine.
Mm.
Profesa amesema hapo zaidi ya wagonjwa, zaidi ya waganga 70,000 wamesajiliwa. Sio kwamba dawa hazitumiki, zinatumika na wanatumia, lakini ili iingie kabisa, NIMR wa kuruhusu, kubali kufuata tafiti. Na namtaka ndugu Dr. Msigwa awe mvumilivu, kama yeye atafanya tafiti, aheshimu tafiti za wenzake ili aweze kuthibitisha tafiti yake. Tafiti inapingwa kwa tafiti, tafiti inakubalikwa kwa tafiti nyingine. Hatumtaki yeye aingie kwenda kufanya tafiti nyingine, hapana.
Mm.
Ila tunataka kwamba awe mpole, tafiti yake inapokuwa tunataka tuithibitishe tafiti yake. Kwa hiyo awe mvumilivu wa kutaka watu wathibitishe tafiti yake.
Sawa Julius.
Mimi mchango wangu ndio huo. Julius Osa, niko Bagamoyo, Pwani.
Asante sana Julius kutoka Bagamoyo, na hilo hatulipingi, ni muhimu tafiti zikafanyika. Tunachozungumza ni namna mchango wake sasa katika kusaidia ile azma ya serikali kwamba sasa tiba asili kupewa kipaumbele katika kusaidia matatizo ambayo yanatukumba Watanzania, lakini vile vile na fursa ambazo ziko nje, maana baraza linatuambia kuna fursa za tiba ya asili huko nje kama ambavyo zingine zinakuja hapa. Na tukikuwa tunaangalia hapo, pengine labda sijui kama kutakuwa kuna takwimu kwa dawa ambazo zime mbali na hizi zile za corona ambazo tuliziona kwenye magonjwa mengine ambazo pengine NIMR imefanya utafiti na kutoa mapendekezo kwamba hizi sasa zinaweza zikatumika kwenye maradhi yanayomsumbua binadamu ili kuonekana kwamba tu kuna uzito kwamba serikali inachokifanya kwenye eneo hili.
Tuna dawa kadhaa ambazo ziko kwenye hatua mbalimbali za utafiti. Tuna dawa ambazo zinalenga kutibu au kuleta nafuu kwenye watu wenye uvimbe. Uvimbe unaweza ukawa unaoelekea kwenye saratani au uvimbe tu ambao ukipata dawa unapotea, unapungua. Kwa mfano tezi dume. Tuna dawa ambazo zinasaidia homa, malaria, zaidi inalenga malaria, ambazo nao zilishafanyiwa utafiti zikaonekana zina uwezo. Tuna dawa za lishe kama Nimri Kafile, Nimrevit. Hizi ni dawa ambazo zinaimarisha kinga ya mwili. Kwa hiyo hizo dawa nasema ziko kwenye hatua mbalimbali za utafiti kwa sababu hatujafika mwisho tukasema sasa hii dawa iingie kwenye mfumo wa matibabu. Mfumo wa matibabu ni pale utaenda hospitali uambiwe badala ya Panadol ukapewa hiyo dawa nyingine. Ifikie hapo. Na changamoto ambazo zilikuwa zinafanya tusifike huko, ndio.
Samahani Profesa, tupokee simu alafu tutarejea kwako.
Okay.
Alex, karibu.
Asante. Hasa dada,
Ndio.
pole na kazi bwana.
Asante sana, karibu.
Asante. Mimi nilikuwa naangalia hiki kipindi na nikawa nimefuatilia vizuri. Halo?
Tunakusikia vizuri, endelea.
Nimejaribu kumsikiliza profesa kwa hatua aliyofikia. Nilikuwa na imani kwamba kwa jinsi alivyoongea, utafiti uliofanyika mpaka ameweza kutibu na watu wameona, na imani kwa upande wa baadhi ya Watanzania mtaweza kuelewa, ila wengine wanaweza wasielewe. Lakini sasa najaribu na mimi kufikiria labda pengine kama changamoto, mbona wenzetu wale watu weupe wakitoa madawa wala hatujali kwa staili hiyo, madawa yanakuja, watu wanachanja, tunapewa, tunatumia. Kwa nini Zimeshafikia hatua kama hiyo.
Naam, asante sana. Tunashukuru kwa mchango wako. Nafikiri ukiwa unaendelea ku maelezo yako Profesa, na hilo utaligusia kwamba dawa, utaratibu wa dawa zinazotoka nje kwamba mbona tunazipokea kwamba na zenyewe zinafanyiwaga hizo tafiti ambazo zinachukua muda mrefu hivyo.
Ni tena nyingine zinachukua muda mrefu zaidi. Dawa kwanza niongelee za kwetu hapa.
Ndio.
Changamoto kubwa ambayo tulikuwa tunayo ni ya kiteknolojia. Hizi dawa ambazo zinatoka nje unakuta ziko kwenye vidonge, ziko kwenye wanaita capsules zile, za rangi mbili zile au rangi moja, lakini dawa iko ndani, unga unga ndani, nje imebebwa na ile capsule. Nyingine zinakuja za maji na kadhalika. Zile dawa zimefanyiwa utafiti mkubwa tena wa mwaka sio mmoja, ni miaka kadhaa mpaka zikathibitishwa, na zinathibitishwa na mamlaka za nchini kwao huko, lakini pia zikija hapa kwetu zinathibitishwa na mamlaka zetu TMDA, mamlaka ya madawa na vitendanishi na vifaa tiba, ndio inaingia kwenye madawa, maduka yetu ya dawa na mahospitalini na kadhalika. Kwa hiyo huo utaratibu haukiukwi, na sio kwamba zile ziko madukani kwa wingi kwa sababu zinapita tu kirahisi. Hapana, ni kwa sababu zinatoka ni dawa ambazo zimetengenezwa kwa teknolojia ipo, zimezalishwa kwa wingi na zimefanyiwa tafiti zikakamilika, zikaja huku. Kwa hapa kwetu tuna hilo tatizo la hizo dawa nilizosema ziko kwenye hatua mbalimbali, zinangoja sasa uzalishwaji mkubwa, zinangoja tuzibadilishe kutoka kwenye maji maji iende kwenye vidonge, ziende kwenye capsules. Ndio sasa hiyo mitambo ambayo imekuja. Tunaamini sasa ile mitambo itatuwezesha sasa kuzalisha dawa ya kutosha kwanza kufanyia utafiti, na utafiti ukiwa na tija, ukifaulu, tuna mitambo ya kuifikisha ile dawa sasa sokoni kwa wingi ambao unakubalika.
Kuna umuhimu wa kufikia wa kuweka kwenye mpaka kwenye aina hiyo kwamba vidonge, kwani isiwe kama tu ile ile asili kama tunavyokunywa kama sharubati.
Unajua dawa inakukubalika. Wewe na mimi kwa mfano, ukipewa dawa unaambiwa hii dawa uinywe asubuhi, mchana na jioni, na unaenda ofisini, inabidi ubebe chupa 3 au 4. Lakini ile dawa hiyo hiyo ikiwekwa kwenye kidonge, vidonge, unabeba tu vidonge vyako viwili mchana, viwili asubuhi, viwili usiku, umemaliza. Kwa hiyo kuna ule urahisi wa kuisafirisha, urahisi wa kuhifadhi, lakini kukubalika kwa mtu yeyote yule. Na ujue kwamba wananchi walio wengi wameaminishwa kwamba dawa ni ile iliyo kwenye vidonge, dawa ni ile ambayo iko kwenye capsules. Ikiwa kwenye maji
Inakuwa haitibu.
inakuwa kwenye maji inanywa kwa kijiko na hivi.
Sasa
Umeona? Yes, ni vitu viko kichwani hivi kichwani mwetu.
Profesa, uone kwamba kwa hiyo bado mnarudi tu kule kule kwenye mitazamo hiyo ya kwamba dawa lazima iwe kidonge cheupe.
Sasa tunasema, unajua ukiweka dawa kwenye kidonge inayotokana na miti yetu, tayari umeweza kuifikisha sokoni na kuiambia nchi sasa, jamani, tusiagize tena dawa fulani, tuache hiyo bajeti ya kuagiza Panadol au ampicillin, dawa yote hiyo bajeti tuache, kwa sababu tunazalisha kwa kutumia miti dawa yetu, dawa yenye uwezo ule ule sawa na ile, na ambayo inakubalika na iko na unaweza ukaisambaza Tanzania bila wasiwasi, bila kuharibika kirahisi.
Dawa yoyote tu.
Kwa hiyo ndio lengo hilo, ndicho ninachosema kwamba ukiwa na teknolojia, kwa mfano wa China, Wahindi na Korea na mataifa mengine, wao dawa zao za tiba asili, kwanza hutajua ni za tiba asili, ziko kwenye vidonge, capsules, ziko kama hizi nyingine.
Ambako sisi lazima pia tufanane nao.
Inabidi tufike hapo. Tofauti tu ni kwamba wao hawanunui tena dawa kutoka nje, hiyo bajeti wao hamna, ni za kwao wenyewe. Na sisi tufikie hapo.
Na ili tufikie hapo, lazima hizi dawa ziondoke kwenye mazingira ambayo hayana usalama, kusema ukweli.
Mm. Sawa, tumekuelewa Profesa. Tumpokee Prosper kutoka Kibaha, karibu sana. Kibamba, karibu.
Asante sana, nashukuru. Poleni na kazi.
Asante sana, karibu.
Mimi nilikuwa naomba kuuliza nimefurahi sana na hichi kipindi, lakini mimi na mdogo wangu anatengeneza dawa za sukari na amejaribu, amekwenda kule Muhimbili akazipresent kule, wakatibu wagonjwa, akapewa wagonjwa wake wa kutibia, akawatibu, akapona. Na alikuwa sio peke yake, alikuwa na watu wengine, lakini baadaye aliwahi kufuatwa na yule daktari akitaka ampe formula, lakini alimkatalia. Sasa baada ya kumkatalia ikabidi alikataa kumpa formula, akamkatalia kabisa. Basi baadaye zile dawa ametumia, ametibu watu, anawapa watu kwa ajili ya matatizo ya sukari, na wanatumia, na ni watu wengi wamepona. Walikuwa wamefikia kiwango cha kupasuka, miguu imepasuka, imekatika mara sita, upande wa kulia mara tatu, upande wa kushoto mara tatu. Lakini baada ya kumtibia yule bwana, alimtibia akampa zile dawa na amepona, amepona kabisa. Lakini sasa hiyo dawa anajaribu kufuatilizia, na mimi nitaomba profesa naye atuachie namba yake kusudi tuweze kwenda kumfuata ili tuweze kupata haya maelekezo, kwa sababu inaonekana kwamba hivi vitu inavyoonyesha ni kwamba watu wanapenda kutaka kuzuia hizi tiba asili zisiendelee, kwa sababu wanapenda kuchukua dawa za Wachina na Wahindi. Kwa hiyo zinapokuja huku nchini, huenda ikawa kuna percentage unayopata inasababisha dawa za Tanzania kunani hii kupata soko. Sasa huyu mganga ambaye anatengeneza dawa ya nani hii dawa ya tiba anayotengeneza, mimi namuunga mkono vizuri kabisa na namuomba aendelee, kwa sababu anachokifanya ni kitu kizuri na ametibu watu na amechukua video. Lakini sasa mimi naona kwamba
Haya.
itatosha sana, itapendeza sana, kwa sababu watu wanakuwa jealous kwamba wewe labda utatajirika Mswahili, lakini hiki kitu naomba kabisa kabisa kiangaliwe na kifanyiwe utafiti na tukubaliane, kwa sababu huyu bwana ametuletea mpaka nani hii
Mm. Sawa.
sera za chama. Asante sana, nashukuru. Naomba profesa.
Haya, tunakushukuru sana kutoka Kibamba Bwana Prosper, asante sana kwa kutupigia simu. Labda nipitie na wale ambao wametuandikia katika mitandao yetu ya kijamii. Ebeneza Venta anasema anatokea Iringa. Tiba asili ina mchango mkubwa sana katika kutatua changamoto mbalimbali ya maradhi. Kwa mfano, mkoani Iringa kuna wataalamu wa tiba asili, anaunga mifupa kwa dawa za asili, ndani ya muda mfupi mgonjwa anapona. Bila shaka hizi Profesa pia umekuwa ukizisikia.
Wapo. Ndio.
Adam Ramadhani kutoka Gairu, Singida anasema tiba asili ina mchango mkubwa sana hasa kwa magonjwa sugu. Tunaomba serikali wapatie kibali wanaotoa huduma ili kuepuka matapeli wanaoharibu sekta hiyo. Gerard Madago anasema tiba asili zina mchango mkubwa katika afya za wananchi. Yeye anasema yeye mwenyewe amezaliwa hajawahi kutumia tiba za kisasa. Miraji Mwanakibinda toka Morogoro Sabasaba anasema mchango wake umekuwa mkubwa kwa kuwa matapeli wamekuwa wengi, si waaminifu. Hosea Kagiba Bukoba, kimsingi mchango wa tiba asili ni mkubwa mno dhidi ya maradhi mbalimbali yanayotupata. Ujumbe ni mwingi kweli kweli kuhusiana na tiba asili. Nimalizie na huu Andrea anasema mchango wa tiba asili ni mkubwa na mzuri, kwani maradhi mengine yanahitaji tiba asili, kwa maana akimaanisha kwamba hospitali inakuwa imeshindikana. Labda pia kuna moja ambalo linaonekana ambao watu wana mtazamo ambao pia unakuwa wanakinzana katika kutumia tiba asili ni kwenye vipimo. Pengine nyinyi na mathalani wewe mnafanyaje katika vipimo? Maana inaonekana pia watu wanaofanya tafiti kwamba hii miti dawa nini na yenyewe pia ina kemikali ambazo zikizidishwa ama ikipunguzwa inaweza isitoe matokeo yanayotakiwa. Mnafanyaje kuhakikisha kwamba hilo halitokei?
Mi nafikiri ni mtazamo na kutokuelewa vizuri zaidi, kwa sababu kinachochunguzwa ni kitu gani kinaweza kuleta madhara katika mwili wa mwanadamu. Hiyo kitu cha kwanza. Lakini kitu gani ni dawa? Sawa, katika dawa hii kitu gani ni dawa? Ukishapata hivyo, sawa, ni kuhakiki tu na kumfuatilia mgonjwa kujua anaendeleaje na kitu gani kimetokea. Lakini kitu cha msingi ni mgonjwa mwenyewe kuchagua njia ipi ni nzuri ya kufuata. Kwa mfano mimi tafiti yangu nimeeleza namna gani mtu anaweza alikuwa hivi anaweza akawa hivi. Kwa muhusika mwenyewe atachagua njia gani ya kupita. Sasa kuna utaratibu, kwa mfano mtu anataka dawa isiwe ya maji iwe ya kidonge. Huo ni utaratibu mwingine wa mtu mwingine na mtazamo wake na mawazo yake. Sawa, lakini kuna mtu anatengeneza dawa anataka itumike kwa namna nyingine. Kwa hiyo ukiingia katika utaratibu huu kuna mchakato wake na taratibu zake kwa maana hiyo. Na ukiingia huko kuna utaratibu wake. Kwa hiyo na unapopeleka mtu akafanyia utafiti, maana yake anakwenda kujifunza, anaenda kutafuta kitu kingine. Ndio maana hata watu wengi wanakuwa na mashaka sana na kumpa mtu formula nyingine. Maana yake vyovyote utavyozunguruka unapofanya utafiti, maana yake ni kutafuta au kujifunza kitu fulani ambacho ulikuwa wewe ukijui. Mimi ni ngumu sana kuniambia lete dawa yako tuifanyie utafiti. Nitakuuliza maswali mengi sana na naamini majibu utakuwa huna. Unachoweza kusema ni kitu kimoja tu. E bwana, mgonjwa wangu huyu hapa. Sawa? Tuangalie ini, tuangalie figo, tuangalie kiwango cha damu, tuangalie kiwango cha virusi, tuangalie yani matatizo yote aliyokuwa nayo kabla hajala dawa. Then tunampa dawa, alafu tunaangalia. Hilo niko tayari wakati wote, saa yote.
Kwa hiyo wewe hutaki kupeleka dawa yako ikapimwa?
Ikapimwa vipi? Maana dawa ishapimwa, dawa ilishasajiliwa, ikapimwa wapi sasa?
Na
Maana dawa ilishasajiliwa, dawa ilishapimwa, ilishapimwa, ilishapita kila kitu na sehemu zote.
Aya. Kwa mkemia mkuu. Sasa kwa ajili ya matumizi, kuthibitisha matumizi ya binadamu, NIMR wanatakiwa na wenyewe wapime. Sivyo Profesa?
Sio tu kupima, utuambie ina nini ndani. Ya lazima utuambie ni miti gani, twende kwenye maandiko mbalimbali
Imebeba nini?
Kwa mfano, ngoja kidogo niweke wazi.
Sasa hiyo naweza kwanza kwenye hilo asbi, muda wetu tunakimbia. Inaonekana pia ukizungumza na wengi wa tiba asili kwao gumu hilo, kwa sababu wakati mwingine inaonekana kama mtu anaweza akaleta hizo vitu vyake anavyotumia, mtu akatoka ukaenda kutengeneza na yeye nyingine ya kwake ya namna hiyo, mwisho wa siku kama umemwibia huyu mtu miliki yake ya dawa.
Kwa mfano hapo hapo niongezee hapo, wakati tunasajili hizi dawa, wakati mimi nahojiwa, sheria ya dawa ilikuwa bado. Lakini kawauliza kwa akili ya kawaida tu, nakupa mti wangu, sawa, mti ni huu hapa, nakupa utaratibu upo, pasipo mkataba wowote ule, ikienda ikatoka kwa njia nyingine, mimi naamini vipi hilo?
Sawa, Profesa atatujibu hapo.
Kwanza sisi tuna utaratibu wa kutambua haki miliki, intellectual property tunaitambua, na tuna mafomu zetu za kusainishana. Hiyo ni moja. Lakini pia tuna fomu nyingine ya usiri, confidentiality. Siwezi kuingiza dawa kwenye utafiti ambayo sijui ina miti dawa ipi, sijui ni lazima hizo taarifa tuwe nazo, na tukishakuwa nazo zile taarifa tunaenda sasa kuangalia ulimwenguni ni kitu gani kinafahamika kuhusu hii miti. Kwa sababu hii ndio sayansi yenyewe. Sayansi haina siri. Yaani ile misingi ya sayansi haina siri.
Lakini mnamlinda huyu mtu.
Siri ni ile, huyu tunamlinda. Ile hiyo formula yake tunailinda. Lakini sisi kwa sababu na sisi mamlaka, kwa mfano TMDA, ukienda kuandikisha pale jaribio lako la tiba, lazima ile dawa uikabidhi, uwape ripoti ya ile dawa, wajue kila kitu kilichomo mle. Ndio utaratibu wa sayansi.
Sawa.
Sasa ikifikia hapo, kama mtu hana imani kwamba zile fomu mbalimbali ni kama vile sisi tumekula viapo pale, hakuna siri itakayovuja, hakuna swala la kutoaminiana au namna gani, sasa inabaki la mtu.
Sawa.
Kwa sababu hata makampuni makubwa ambayo tunafanya tafiti nao wanatuletea formula zile, wanaleta kabisa, hii dawa ina hiki na hiki na hiki na hiki.
Sasa kwa sababu tunajua watumishi mko wengi, ikitokea ikatokea hivyo mnachukua hatua gani?
Ziko hatua za kisheria.
Ziko hatua za kisheria.
Okay. Sawa. Haya, nadhani mjadala wetu unafikia ukingoni. Profesa, pia mlikuwa mnatengeneza chanjo ya uviko. Imefikia wapi?
Iko kwenye utafiti. Chanjo ilishatengenezwa na sasa hivi iko kwenye utafiti kuona ufanisi wake, usalama, ufanisi na uwezo.
Na yenyewe
Hiyo utafiti tumeshauanza, tunategemea ikifika mwezi wa 12 tutakuwa na ripoti ya kusema chanjo ina uwezo au haina uwezo, ina ufanisi au haina ufanisi.
Na pengine baada ya hapo kama itakuwa ina ufanisi tutaanza kuchanjwa za hapa kwetu.
Hapana, tunaenda kwenye hii ni awamu ya kwanza, tunaenda awamu ya pili ambayo tutaongeza idadi ya watu, tutaenda awamu ya tatu.
Sawa.
Kwa hiyo sio swala la muda mfupi.
Ni bado lina muda mrefu. Sawa, nakushukuru sana Profesa.
Ndio.
Pengine Msigwa, kwa sekunde chache una lolote la kuambia Profesa na zile taasisi zote zinazohusika na tiba asili?
Kwanza nishukuru kwa kunialika, lakini kwa dakika moja ni vizuri sana tukajaribu kuheshimu mitazamo na tuheshimu mitazamo ya kila mtu kwa hisabu, kwa faida ya taifa letu.
Sawa, nakushukuru sana mtazamaji. Huyo ni T.R.Msigwa ambaye ni mvumbuzi wa dawa inaitwa, ana dawa yake ambayo ameivumbuza inaitwa 4A9, sio 4A9 ambayo inatibu maradhi mbalimbali. Anadai hivyo na utafiti huo, lakini bila shaka profesa pale amemwalika Jumatatu waende naye, mimi nitakusindikiza ili nipate, tukikosa mrejesho tuje tuseme hapa. Lakini vile vile niko naye Profesa Yunus Mgaya ambaye ni mkurugenzi mkuu kutoka NIMR, taasisi ya utafiti wa magonjwa ya binadamu, tukizungumzia kuhusiana na nini mchango wa utafiti wa tiba asili katika kutatua changamoto za maradhi. Naitwa Juliet Robert, kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi hiki Sara Bakalalwa na wote ambao wameshiriki kuhakikisha kinakufikia, asante sana, naendelea kuiangalia ITV.
Makusudio na dhamira yetu ni kufika. Amini kwa uwezo wa Mungu tutafika. Ndugu Mtanzania, twende pamoja, imarisha afya yako na dawa ya 4A9.